Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne.
Mambo.
Poa, niaje?
Umependeza mashallah.
Thank you.
Unaitwa nani?
Wema.
Wema.
Yeah.
Ah, kweli jina umelitendea haki. Ehe, niambie shogangu. Leo nani kakukosha?
I say performance ya wachezaji wangu wamefanya vizuri karibu wote. Mimi na appreciate sana. Nikianza kumention hapa itakuwa ni shida, lakini shout out kwa wachezaji wote ambao wamecheza leo, nawapenda. Ila Aziz Ki amefanya mambo.
Mambo yapi hayo?
Hujaona jamani? Shuti linaanzia katikati ya uwanja mpaka golini. Sio ya kupewa kuwekewa, ana fight.
Kwani magoli ya kupewa yapoje?
Si lazima uwekewe hapo jamani.
Unapigwa tu hii hapo, weka. Lakini unaona shuti ile la mwanaume.
Salamu, mchezo ujao ni dabi kati yenu dhidi ya Simba. Mmejipangaje nyinyi kama mashabiki wa Yanga?
Tumejipanga vizuri sana.
Kabisa, tumejipanga vizuri na tulichokionyesha hapo ni theluthi ya ambacho tunacho. Kwa hiyo wategemee makubwa zaidi ya hayo.
Kumbe.
Kabisa. Na hajawahi kutufunga kabisa.
Lakini Simba wana Chama, wana Baleke.
Hawatutishi na hayo majina tu. Lakini tumeona performance ya wachezaji wetu leo. Ndio nasema hiyo ni kidogo tu cha leo. Lakini next match ambayo ni tarehe 16 tutaonyesha zaidi ya zaidi.
Umependeza sana mlembo. Dabi utakuwepo?
Utakuwepo sana.
Haya mama.
Karibu.
Safari njema.
Asante sana.
Na mchezo umemalizika mtazamaji, kutoka hapa uwanja wa Azam Complex. Mabao ni 5-0, yani 5-0, hamna kitu. Stephane Aziz Ki akiondoka na mpira leo kwa mabao 3, penalti moja. Mchezo ulikuwa mzuri kweli kweli. Hawa hapa mashabiki wa Yanga wanatoka wakiwa na furaha. Mambo?
Poa, vipi?
Mbona unaondoka? Mbona yani kama hujiamini au hujaamini yale magoli?
Hamna, najiamini kwa sababu magoli yenyewe yalivyotoka ni kama vile tulivyokuwa tumetarajia.
Leo mlitarajia ushindi mwingi.
Tumetarajia ushindi mwingi. Kwa sababu kikosi ambacho kimepangwa siku ya leo, yani tulikuwa na imani tunaenda kupata ushindi. Unaona? Kwa sababu kwanza kocha alikuwepo cha kwanza, unaona. Japokuwa wenzetu walikuwa wanasema kwamba leo tunaenda kushinda, yani tunaenda kushinda, lakini wengine wakasema tunakuja kufungwa, unaona. Tumetoka nyumbani tukiwa na matarajio ya kupata ushindi, unaona. Ila sisi kwetu ni watoto tu hao.
Unaonaje performance ya Stephane Aziz Ki siku ya leo?
Aziz Ki katika hali ya mchezo amecheza vizuri, lakini sijajua kwa wenzangu, lakini kwangu mimi amecheza vizuri kwa kweli.
Amecheza vizuri.
Amecheza vizuri.
Unaitwa nani na umetoka wapi?
Naitwa Emmanuel John Dobogo, jina lingine Edo.
Unaitwa?
Naitwa Emmanuel Dobogo, jina la kifupi Edo naitwa.
Umetokea wapi?
Natokea Kigamboni.
Kigamboni.
Yeah.
Mzima?
Mzima, habari yako?
Uko poa?
Niko poa shwari.
Una furaha kweli kweli.
Vizuri sana.
Hii Yanga inakupaje furaha kiasi?
Yanga inatujia furaha. Toka Kongo tunarudi Kongo tunakula furaha tu njia nzima tunakula furaha na bado tunaendelea na furaha. Na tarehe 16 tunaendelea na furaha.
Haya mabao 5, mbona kama mnawatisha watu?
Tuliwaambia tumeenda Kongo tumerudi na vumbi ya Kongo. Kwa hiyo vumbi ya Kongo tujaanza kuitest. Tumeanza kutest mitambo leo juzi na leo. Kwa hiyo wajiandae tarehe 16.
Tarehe 16 sio mbali, ni Jumapili tu. Tuma salamu kwa mtani kwa mabao ya aina hii.
Mimi nawaambia ni yani waje kisaikolojia yani. Shughuli inaisha kwa Mkapa, tunawamaliza. Wataki wasitaki yani. This is Young Africans.
Hii ndio Young Africa.
Yes.
Umetisha mkuu.
Asante sana.
Mzima?
Mimi mzima, sijui.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Unatokea wapi?
Mimi natokea mitaa ya Ubungo Riverside.
Ubungo. Saa hizi uko hapa. Hebu unaonaje mchezo wa leo?
Mchezo wa leo kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, kwanza mchezo umeisha salama na Yanga ni klabu kubwa.
Kivipi?
Yaani Yanga haiwezi kushindanishwa na timu ndogo ndogo zote. Hata huyo Zuena huyo.
Zuena ndo timu gani?
Makolo Simba ndo Mazuena. Tarehe 16 lazima wakae.
Kwa hiyo hizi ni salamu kwao.
Mapema hizo goli 5 zilizoona hapo ni chache.
Lakini wao wana Jean Baleke.
Wa kawaida yule. Alafu kwanza amekuja kwa mkopo.
Okay.
Yeah. Amekuja kwa mkopo.
Mimi nilikuwa sijui.
Hamna, amekuja kwa mkopo na mwenye timu yake TP Mazembe kule. Jamaa atamchukua mchezaji wake, afu mchezaji wa kawaida sana. Kakutana na mechi nyepesi nyepesi, ndio maana akawa anashinda shinda. Umeona Mayele leo katetema hapa. Yaani ni swala tu la kuamua yeye kutetema na tetema.
Kwa nini Yanga mna balaa kiasi?
Yaani tumemaliza kila kitu, hamna anayetuweza.
Hamna anayeweza.
Hakuna. Tarehe 16 lazima wakae.
Kwa Hizi ni salamu kwa Simba.
Mapema wajiandae. Ana wakae akili yao kabisa wajiandae.
Mwambie bado Zuena sio Simba, mwambie bado Zuena.
Okay, kwa hiyo Zuena ndo nani hao?
Zuena ndo Simba huyo huyo uliyomuuliza.
Bwana.
Hizi salamu zimeenda kwake Zuena, mwambie Zuena Jumapili ajipambe vizuri, mwanaume anakuja taifa.
Leo send off leo.
Leo ilikuwa send off tu.
Mwambie leo send off.
Kwa hiyo Jumapili ndio sherehe yenyewe.
Jumapili ndoa.
Sawa.
Leo send off. Yes, umo mwanangu.
Kwa hiyo salamu zimfikie popote alipo.
Stephane Aziz Ki na balaa huyu.
Ana balaa sio kidogo, ana balaa zaidi ya balaa.
Ataua magolikipa.
Ataua. Wewe si umeona shughuli yake? Sio mwanzo, anaendelea.
Vipi wale waliokuwa wakimbeza Aziz Ki?
Azizi Ki yuko vizuri, kwa Mbeza nadhani kwa hawajamjua tu bora Aziz Ki yuko vipi. Lakini nadhani mpaka sasa wameshaanza kumuelewa Aziz Ki ni nani mpaka sasa.
Kwa heli nao wasalimie nyumbani.
Asante sana. Usisahau nawe kumsalimia Zuena, mwambie Zuena wanakusalimia huko.
Sijali.
Haya.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Tuna walimu wenye weledi wanaofundisha masomo yote kwa lugha zote. Elimu ya michezo mbalimbali pia inapatikana. Tunamjenga mwanafunzi kwenye masomo ya ziada ili kumpa ujuzi wa kujiajiri. Tupigie simu namba 0754210812 na 0715210812 au tembelea tovuti ya www.sullivanprovostschools.ac.tz.